Mtazamaji wa Jugo Media, ni mara nyingine tena naendelea kukaa nawe katika kipindi hiki cha Ndoa Yangu, kipindi ambacho wengi wanafaidi kwa kuyasikia yale ambayo kwa namna moja au nyingine yanaletea manufaa katika ndoa, na hata kwa wale ambao bado hawajaingia katika mahusiano ya ndoa, lakini kinawapa picha halisi ya kwamba ni nini kifanyike, na basi wanaozingatia wanafanikiwa na kushukuru na kusema Mungu asante, na wengine ambao kwa namna moja nyingine basi wanaendelea kufuatilia hapa na pale, basi wanajikuta wanafaidika kwa kipindi hiki. Basi kwa kipindi hiki cha leo ningependa tutazame kwa nini ndoa nyingi zinavunjika. Kwa nini ndoa nyingi zinavunjika? Tunaona jamii ya sasa hivi wanahangaika kwenda mahakamani, wanahangaika kuleta kesi makanisani, wapi katika imani mbalimbali, na kila mmoja anasema ndoa ndoano, ndoa siku hizi ni mbaya, kila anayesema vibaya. Lakini kwa nini ndoa nyingi zinavunjika? Ndugu mtazamaji, zipo sababu nyingi na nyingine za kisheria ambazo zinafanya ndoa nyingi siku hizi kuvunjika. Leo nitaomba nitaje baadhi tu ya sababu ya hizo ambazo zinafanya ndoa ivunjike. Sababu ya kwanza ni ukatili. Tunasikia ukatili siku hizi, kwa bahati mbaya kwa nchi yetu ya Tanzania mauaji ni mengi, na hata katika mauaji hayo unaona kwamba wengi wanauana ni wale ambao kwenye mahusiano ya ndoa. Haya, wanauana, wanafanyana mambo mabaya, wengine wanakatana mikono. Lakini ni kwa nini? Ni wote wote ukiwatazama hawa wapo kwenye mahusiano. Kumbe katika ukatili, sababu hii ya kwanza tutaitafuta au kuinyambulisha katika vitu vitano. Cha kwanza, ukatili wa kuchelewa kurudi. Kuchelewa kurudi nyumbani ni ukatili. Wewe mwanandoa unarudi saa ngapi? Unamwacha mama nyumbani asubuhi, unaenda kazini. Ni kweli unatafuta kwa ajili ya familia, lakini je, kazi yako inaisha saa ngapi? Na unaporudi, je, unarudi saa ngapi? Unajikuta wakati mwingine mwanandoa unarudi saa 7 usiku, saa 8 usiku. Je, mwenzako huyu ameshare na nani na ameongea na nani? Hujui. Unafika na kulala saa 10 kamili umeamka kurudi kazini. Kwa hiyo kumbe hata kuchelewa kurudi nyumbani kwa wewe mwanandoa, huo ni ukatili. Huo ni ukatili na unapunguza ule upendo. Upendo kati ya baba na mama unapungua, kwa sababu muda mwingi baba atabaki peke yake, anatafakari peke yake, anapambana na shida peke yake, na mama naye muda mwingi atabaki peke yake. Mwisho wa siku atajikuta na watoto, anabaki yuko ni mama wa nyumbani tu, lakini tunazoea. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa ni magomvi. Magomvi yapi? Kwa sababu hukumtengeneza mume wako, hukumtengeneza mke wako kuwa rafiki. Lakini ukatili mwingine ni ulevi. Ulevi, baba au mama unalewa. Kunywa pombe sio dhambi, lakini tuseme kwamba ulevi ni mzizi wa dhambi. Kwa maana ukishakuwa mlevi utampiga mke wako, utampiga mume wako, utashindwa kutoa matumizi kwa familia, utashindwa kuwajali watoto, kuwalipia ada watoto, lakini hela nyingi inaishia kwenye ulevi. Kwa kumbe ulevi nao ni ukatili mmojawapo ambao jamii ya sasa hivi inashindwa kuutazama, na ndio maana katika ulevi huo huo ndio utakuta mtu kwa njia hiyo ya ulevi anafanya mambo mabaya, anamzuru mke wake, anamzuru mume wake, mwisho wa siku anasema kwamba nilikuwa nimelewa. Lakini ukatili mwingine ni kwamba majibu mabaya. Wewe mwanandoa unamjibu nini mwenzako? Mwenzi wako wa ndoa unamjibu nini? Anakuuliza swali zuri tu kwamba kwa nini umechelewa kurudi? Kwa nini unafanya hivi? Mwisho wa siku nini? Unamwambia wewe unaniuliza kama nani? Au wakati mwingine unamjibu kitu ambacho si kizuri kabisa. Huo ni ukatili. Kwa hiyo tujitahidi, au wewe mwanandoa ujitahidi kumjibu mwenzako jibu jema, hata kama swali hilo alilokuuliza linakuumiza au linakufanya ujisikie vibaya, lakini wewe mjibu vema, kwa sababu huyo ni mwenzi wako. Kwa hiyo majibu yetu yakiwa mabaya, mwisho wa siku nini? Inaleta ukatili, mama anakosa upendo, baba anakosa upendo. Ndio maana kina baba wengine wanasemaje? Faza, mke wangu ananijibu vibaya sana, ananijibu hana lugha njema. Unaona inavyokukereketa. Sasa huyu baba akikutana na mwanamke Na mama mwingine mwenye majibu mema huko mtaani, unadhani mama mume wako atabaki kwenye familia yako? Unadhani atabaki kwenye himaya yako? Unadhani baba mke wako akikutana na mtu mwenye majibu mema atabaki kwenye himaya yako? Kwa hiyo tuache ukatili wa kujibu majibu mabaya. Lakini ya nne, ukatili wa matusi. Wapo akina baba wanajua kutukana. Wanatukana, anamtukana mke wake matusi mabaya. Tena matusi mengine hata ya nguoni. Na yupo mama naye ambaye kwenye ndoa kabisa anamtukana mume wake matusi mabaya. Tena wakati mwingine wanatukanana wakiwa hata mtaani. Wamegombana kwenye ndani ya familia, alafu lakini mwisho wa siku wanarudi, wanatoka ugomvi wao kwenye barabara, wanatukanana matusi, mpumbavu, si nani, matusi. Sasa hayo unamfaidisha nani? Mwisho wa siku nini? Huu ni ukatili ambao unamfanyia mwenzako wa ndoa. Kama ni baba, usiwezi usimtukane mke wako. Matusi sio mazuri. Kama ni mama, usimtukane. Hata kama mmegombana kiasi gani, msitukanane. Na wakati mwingine matusi mengine yanafanyika hata mbele ya watoto wenu. Mbele ya watoto mnatukanana matusi ya nguoni. Mwisho wa siku huyu mtoto akikua, maana yake ni nini? Anatengenezwa katika ukuaji na malezi ya matusi. Kwa hiyo usishangae mtoto wa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne anatukana matusi yale yale ambayo mlikuwa mnafanya. Mwisho wa siku mnasema watoto wameshindikanika. Kwa hiyo huo ni ukatili. Matusi na yenyewe ni ukatili mojawapo. Lakini ukatili mwingine ambao ni ukatili wa kupiga au kujeruhi. Baba, wewe ni kichwa cha familia. Kama mke wako hakuelewi, basi usimfanyie ukatili huo wa kumpiga. Kina baba tunaongoza kupiga mpaka kujeruhi. Mama anapigwa mpaka anavunjwa mikono, ali mwingine anacharangwa mapanga. Huu ni ukatili. Unadhani we baba unavyompiga mke wako, unadhani baadaye atakupa mapenzi ya kweli? Hatakupa mapenzi ya kweli. Hatakupa mapenzi ya kweli. Hata mkienda faraga, kwa sababu tu ya kwamba anakuogopa, atasema nikimnyima atanipiga. Kwa mwisho wa siku nini? Hakuna upendo. Huyu mama atabaki na majeraha, huyu mama atabaki na manunguniko katika moyo wake. Lakini nasikia hata siku hizi hata wapo akina mama wanaopiga ume zao. Ni kweli. Lakini kwa sababu jamii, baba ukitoka nje kwamba nimepigwa na mke wangu ni aibu. Kwa akina baba wanagugumia ndani kwa ndani, lakini wapo akina baba wanaopigwa kweli kweli. Wanapigwa kweli kweli, lakini wanashindwa, wanaona aibu kusema kwamba nimepigwa na mke wangu. Kwa hiyo lakini yote hiyo katika maisha ya kupiga au kumjeruhi mwenzako, mwisho wa siku tunaita ni ukatili. Kwa hiyo sababu ya kwanza kabisa ya ndoa nyingi siku hizi kuvunjika, ukatili. Kwa hiyo nikualike ndugu mtazamaji, na hasa wewe mwanandoa, uache ukatili, kwa sababu ukatili ukiufanya maana yake nini? Unakatili mpaka upendo ambao Mungu ameupanda ndani yenu. Sababu ya pili ya kuvunjika kwa ndoa ni kukosekana kwa uaminifu. Kukosekana kwa uaminifu. Na hii niliseme kabisa kwamba wewe baba ulivyoenda kufunga ndoa ya imani yako, na hasa imani Katoliki, imani ya Kikristo, ndugu zetu Waislamu wenyewe katika ndoa yao kuna ndoa ya wake wengi, kwa sababu unapojaza kile cheti kwamba imeandikwa ndoa ya mke mmoja, au huende ikawa ndoa ya wake wengi, au ikawa imeandikwa ndoa ya wake wengi. Sasa wewe katika ndoa huende ikawa ndoa ya mke mmoja tumekata. Amini, huenda ikawa ndoa ya wake wengi tumekata. Ndoa ya wake wengi imekatwa. Umebakiwa na kitu kimoja tu, ndoa ya mke mmoja. Je, baba, wewe ni mwaminifu kwa mke wako? Mama, ni mwaminifu kwa mume wako? Au babu na wake wengi, siku hizi wanaita michepuko. Au mama na wewe una wanaume wengi, siku hizi wanaita michepuko. Je, unadhani uaminifu ukikosekana kwenye ndoa yako, unadhani kutakuwa salama? Hapo hakutakuwa na usalama. Kwa sababu gani? Upendo siku zote huwa haugawanyiki. Usidanganyike hata kidogo. Unawezekana ukawa na nyumba nyingi mtaani, michepuko mingi, ukasema kwamba unampenda mke wako, humpendi. Kwa sababu gani? Wewe si mwaminifu kwake. Upendo wa kweli ni ule unabaki katika uaminifu kwamba 100%. Lakini vile vile kukosekana kwa uaminifu kunatengeneza hata mgawanyiko katika familia. Hela unayopata baba, labda shilingi 200,000 kwa mwezi, itabidi ugawe katika nyumba tatu.
Itabidi ugawe kwa wanawake wengine. Mwisho wa siku unabaki mkononi shilingi ngapi? 50,000. Je, itafaidi kwa familia yako, mke wako na watoto wako? Haitafaidi. Kwa maana yake kukosekana kwa uaminifu kutakutia hasira baba. Na wakati mwingine kama mnavyojua baba ndio mtafutaji. Sasa baba umetafuta, unahangaika, hela ni ngumu. Mwisho wa siku ni nini? Unajawa na hasira. Kwa siku mke wako wa ndoa akikwambia chochote, unakuwa na hasira. Hasira. Kuna wengine hata kina baba wake zao washasema kwamba mume wangu akikosa fedha, akiwa hana hela anakuwa na hasira sana, simchokoze. Lakini kumbe hela inaenda wapi? Inaenda kwa watu wengine ambao wala hawana faida yoyote kwako. Sana sana tu wanavujisha mfuko wako. Hata we mama, ndio hata kina mama, kwamba ukishakosa uaminifu unadhani utapata muda wa kumpikia vyema mume wako? Utapata muda wa kumpikia vyema mtoto wako? Kama sio mwaminifu, utapata muda wa kutulia katika familia yako na mume wako na watoto wako? Hautaupata. Mwisho wa siku utakuwa unahangaika na watu wa nje hao, kwa sababu utawapa muda mwingi ukiona kwamba unapata faraja. Kwa hiyo kumbe sababu hii ya pili ya kuvunjika kwa ndoa ambayo ni kukosekana kwa uaminifu inachangia sana. Na ndio maana angalia sasa, kukosekana kwa uaminifu katika ndoa ndipo ambapo mara nyingi unakuta mtu anafanya maamuzi yasiyo sahihi. Unakuta mtu kamwagiwa mafuta moto, mwingine kaua mke wake, kaua mume wake, mwingine anachoma mpaka nyumba, mwingine anaamua kufanya chochote kile anachokitaka. Kwa sababu gani? Kagundua kwamba mke wake au mume wake sio mwaminifu. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, wewe ambaye kwenye sakramenti ya ndoa takatifu, kuwa mwaminifu. Usiwe na wake wengi, usiwe na wanaume wengi. Huyu ambaye umetuonyesha katika jamii na mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwake katika shida na raha, katika magonjwa na afya, basi baki naye milele na milele mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapowatenganisha. Nikukaribishe tena ndugu yangu katika kipindi kijacho ambacho tutaendelea kujifunza zaidi na zaidi juu ya ndoa, na hatimaye sote kwa pamoja tuweze kubarikiwa katika jina la Mungu. Nikubariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.